Dalima dalima dalala. Mwamba huyo mwamba. We, ngoja ngoja. Ngoja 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 wewe kisokolo kwinyo. Na ole wako upige tatu wa moja tu. Na kuvubua ubongo. Ulikuwa mimi na kutafuta sana. Tena bora nilivyokuona. Na ndio maana nikasema njia zote sikutaka kupita, napita njia hii. Sasa leo utanipa hela yangu. Naongea na wewe ujue.
Kaka, mimi sina sasampa leo, sielewi.
Mimi nikwambia mimi nataka hela yangu. Kwa sababu hilo mimi ni jasho langu ujue.
Ndugu yangu kifupi umejua kunidhalilisha. Mimi mtaani hapa najulikana, hizo kelele unazopiga hizo mimi unanifelisha. Yaani kifupi unanifelisha ndugu yangu.
Alafu kwa nini leo hujalewa? Na kila siku tunalewa mimi na wewe.
Kiufupi
Wewe kwa nini leo hujalewa?
Leo kiufupi bwana, sasampa zimenipiga chenga ndugu yangu.
Wewe msaliti. Wewe umesaliti kambi ya jeshi. Ina maana wazi utakuja kutoa siri. Na ndio maana hela yangu hutaki kunipa ili ukaonge wanawake. Chagua starehe moja. Kama mlevi mlevi, kama starehe wanawake wanawake. Nilitaka nikusamehe lakini katika hili I don't know, sijui, I don't know. Wao naona mimi unanichukulia mazaa.
Unanivua nguo.
Ni gari langu kisunzuki bwana.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nipe hela yangu bwana.
Utanivua tai, subiri kwanza. Sasa sikiliza. Shika kwanza.
Hii halali yangu, hili jasho langu. Sijakudhulumu kwa sababu wewe umechukua hela yangu. Kwa hiyo hili mimi jasho langu. Umelipa. Ah, sister, wewe mrembo. Ngoja kidogo.
Ina maana Guruguja hajui kama mimi ni mkewe. Ndo nini sasa kuniita hivi?
Wewe subiri, nishikie simu. Nisikie, nisubiri hapo hapo. Nakuja.
Da, ina maana huyu jamaa hajui kwamba huyu ni mkewe? Ah, asharibu kabisa. Ona, ona hivi vitu hivi.
Vipi? Mambo. Wewe dada mzuri. Kutoka katika roho kabisa. Kwa hiyo nakupenda sana, nakupenda sana kusema ukweli. Kumbe wanawake wazuri wapo eh? Kwa hiyo mimi nataka tusaidiane maisha. Sawa? Chochote unachotaka mimi nitakupa. Naona bwana. Yaani mimi nipe namba zangu za simu, alafu wewe nipe namba zako za simu, alafu kisha tutafutane, sawa? Alafu tukitafutana tufanye maisha. Hii ni bahati, na bahati haijirudii mara mbili. Kwamba wewe kukutana na mimi ina maana tayari ushatoboa. Wewe bosi, kwa sababu mimi nina miela. Is okay? Kwa hiyo nipe namba zangu za simu.
Sina simu.
Ah, mambo madogo tu hayo. We nani? We Malota. Mlete simu huyo. Simu sio yako na ng'ang'ania. Maskini wewe. Sasa umesikia baby? Mimi nakupenda. Chukua hii simu, weka namba zangu, sawa? Ukishaweka namba zangu utanipigia. Chukua simu hii. Andika namba zangu. Sina muda wa kupoteza. Haya maisha, hii ni bahati, bahati haijirudii mara mbili. Mimi nataka nikusaidie. Maisha magumu. Sawa? Kwa hiyo weka namba zangu, alafu mimi nakupigia. Umeelewa vizuri? Nini? Mbona unasuasua? Okay, kama unaona basi, kama unaona vipi? Hamna shida anyway. Wewe hiyo simu nenda nayo. Namba zangu mimi zipo humo ndani ya simu. Kama utapata muda utanipigia. Sawa eh? No problem. Usikose kunipigia.
Wewe Guruguja.
Nakupenda sana.
Guruguja.
I love you my dear.
Guruguja. Wewe Guruguja, unajua nani yule?
Nini? Yule nani? Yule mrembo, ile pini.
Pini kibani yule shemeji.
Shemeji yangu kwa nani?
Mke wako yule, mke wako.
Mke wangu.
Mke wako yule.
Mke wangu mimi yule?
Umeadimika, huonekani mpaka mamako akuagizie.
Mimi nipo mama.
Ah, huonekani kabisa.
Hamna, mimi nipo.
Ah, karibu mwanangu.
Asante mama. Sasa mama akanijia hizi hela, akasema nikuletee. Alafu nyingine atakumalizia baadaye jioni mkikutana kwenye kikoba.
Ah, haya mwanangu, hamna neno.
Sawa.
Tutakutana huko kwenye kikoba.
Haya.
Huba hayupo mwanangu.
Hamna mama, mimi wala nilikuwa simwangalii Huba.
Ah, kaya. Karibu mwanangu.
Haya sawa, naenda.
Haya, karibu.
Haya.
Mimi nakupenda sana mke wangu. We mke wangu mzuri. Kwanza una mdomo kama kasuku. Sio kama unaongea sana. Alafu una macho kama glopu. Macho yako hapo kama balbu. Yaani mke wangu mimi nakupenda. Nakupenda mpaka naumwa.
Wankera wewe, wankera hujui tu, yani wankera. Sasa hizo pombe zako unazoziendekeza za nini mume wangu? Hizo hela si bora tungeenda kujenga hata kibanda.
Kibandacho cha mkaa, kibandacho cha kuku. Mimi nakunywa pombe ili kujiliwaza. Mimi nafanya kazi ngumu, nahangaika kutwa mzima kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo lazima nijiliwaze. Raha jipe mwenyewe. Sasa wewe unanishangaa, unanishangaa mimi na nini? Namkia.
Kujiendekeza huko, kujiendekeza tu.
Una roho hilo. Wanadonge tu wanitaka. Mimi nimezaliwa kwenye miti mikubwa, nimezaliwa kwenye mizimu, kwa hiyo lazima nipige chingili. Sisi wengine kwa waganga hatujui. Kwa hiyo mimi ili mambo yangu yaende lazima niwe ching'aa.
Umezaliwa kwenye mizimu wewe. Una loli hilo. Nyo.
Ujue mke wangu mimi wewe nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nilikuwa linyesha bonge la mvua. Yaani tulipata tabu. Tulihangaika kwenye matope, nakwambia tuna gari ile ipandi mlima, watu wanapanda na miguu, tunaikuta gari ipo juu ndio shaba. Lakini nishajua tatizo. Wewe ulikuwa unakalia majifya. Na ndio maana sokoa linyesha mvua. Wewe ulikuwa unakalia majifya, mimi nilikuwa nakula ukoko. Ndio maana ikanyesha mvua.
Kazi ni hiyo tu, ujielewe mwanaume, yani ujielewe hata kidogo. Yaani wenzangu mimi nimepata wanaume, mimi nimepata gume ambalo halina mbele wala nyuma.
Simbili samaki eh? Kwa mimi dude nipo tu. Sasa hiyo kashfa. Na wasema kweli ukimsifia muuza pombe, pombe utia maji. Mimi nimekusifia wewe mzuri, unanikanyagia mimi sasa sina yaani wewe ona lori hilo. Wanitaka tu. Wanaonea gere. Wao mtaa wenyewe unawanga kibao. Unawanga chungu mzima. Kwa hiyo wananionea donge mimi kuwa wewe mke wangu umetulia. Na ndio maana mimi sitaki disturbance. No. Kwani hauli? Si unakula wewe? Eh? Au vai? Si unavaa wewe? Mimi sijakununulia siku hilo pila. Sijakununulia abaya mimi. Sijakununulia pashakula mimi, pashakula sijakununulia pashakula. Sijakununulia pakashume mimi, sijakununulia pakashume mimi. Nataka nikununulia nini? Nikupewe donda uguze. Una lori hilo wanitaka tu.
Nipishe mie hapa.
Nipishe nipite. Wanaopenda ngono na fitina sio kwenu tu, hata kwetu hapo. Wapenda ngono na wachawi sio kwenu tu, hata kwetu hapo. Ukichukia zishangai filai, binadamu ndivyo walivyo. Wanaopenda ngono na wachawi sio kwenu tu, hata kwetu hapo. Ukichukia zishangai furahi, binadamu ndivyo walivyo. Dajiji, ukichukia zishangai furahi, binadamu ndivyo. Nyie wangeni rogeni ni roho yangu. Kesho.
Mume wangu.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Oh, Uba.
Naam.
Karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Kaila.
Kaila hapa sijamuona kwa siku ya leo toka asubuhi.
Ah,
Huko kwao hayupo?
nimetoka huko kwao, nikaambiwa huenda atakuwa yupo huko, ndio maana nikatoka moja kwa moja nikaja huko.
Huku leo hajaja.
Hata kuenda. Basi sawa, hamna shida. Asante, samahani pia kwa usumbufu.
Sawa, haina shida, karibu. Samahani kidogo. Samahani kama nitakuwa labda nakupotezea muda.
Hamna, wala usijali.
Kuna kitu nataka nizungumze na wewe.
Sawa.
Mimi nilikuwa nataka niulize tu, kwani urafiki kati ya wewe na Kaila, yani upo vipi yani?
Kaila ni rafiki yangu tu.
Hauhisi kitu chochote kuhusu Kaila?
Sema ukweli, hakuna chochote ninachokihisi. Zaidi tu namchukulia kama rafiki yangu.
Wala huoni, yani huoni kitu chochote kinachoendelea juu ya Kaila? Yaani ukimwangalia mwenyewe, ukiwa naye mnapiga story kwenye mazungumzo yenu vile.
Sema ukweli, mara nyingi nikiwa na Kaila huwa ananionyesha uso wa tabasamu na anaonekana kuwa ana furaha sana akiwa karibu na mimi. Lakini hakuna chochote ninachogundua kuhusu yeye.
Sawa, lakini urafiki wenu, yaani nyinyi mmepanga urafiki wenu yani uwe wa design gani yani? Au malengo yenu ni yapi?
Ni urafiki tu, zaidi ya hapo hakuna chochote ambacho kitaendelea hapo mbele.
Sikiliza nikwambie, hakunaga urafiki kati ya fimbo na ng'ombe.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni hii hapa, Kaila anakupenda.
Sawa, nashukuru kwa sababu mimi sijawahi kufikiria kama inaweza kuwa hivyo. Asante kwa kunifafanulia hili.
Sawa, hata mimi pia nashukuru kama utamuelewa rafiki yangu.
Bila shaka. Asante.
Ah, karibu.
Haya, mimi naenda. Haya.
Umi mwanangu, Mbona kimya hivi umeadimika toka ulivyopata hiyo ndoa yako mwanangu, hata kututembelea?
Amna mama, mambo mengi.
He, mambo mengi hapo ndani kwako kwenye nyumba yako jamani, mpo wawili tu we na mume wako. Hmm?
Mama, sijui hata nianzie wapi. Yaani bora tu nikae hivi hivi ndani, yaani mpaka leo nimeamua nitoke. Mume wangu mimi anitia aibu mama.
Aibu gani tena mwanangu? Ndoa bado mbichi, ina maana anakutesa au inakuwaje?
Mama, huoni vitu anavyofanya hapa mtaani? Huoni?
Vituko mimi naviona jinsi anavyorewa, anapita hapa mtaani kote anaongea ongea ovyo. Tumeshamzoea Guruguja, ndo tabia yake. Haya, huko nyumbani na wewe tena kitu gani?
Mama, yule mwanaume mimi nishamchoka, yaani mpaka nimeamua nije hapa kwako. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani yeye afikia hatua mpaka mchunguza dada yangu. Kweli mama, ni haki?
He,
Yaani Guruguja afikia hatua hiyo ya kwenda kumtongozea mimi dada yangu.
amefikia hapo kumtongoza dadako wewe?
Sasa bora hata enda akamtongoza yeye, amelewa, hajalewa, hajifanyi chochote.
Sio aibu? Yaani huyu ni mkosefu wa adabu eh? Wewe tena ina maana wewe hatosheki mpaka amfate dada yako? Mbona ana tabia chafu yule kijana?
Yaani yeye anataka tuachie lana, anataka tuue mkoa uzima sijui ya.
Sasa kwa nini anafanya hivyo eh? Na kweli kwa sababu hapo zamani walikuwa wanasema dada na mdogo wake wakishea mwanamume mmoja, hilo ni kosa, mpaka mpikiwe dawa. Haya, nyinyi mtaipata wapi hiyo dawa sasa hivi?
Mama, pale ndo ameshanishinda. Yaani nimevumilia mpaka nimevumilia tena.
Jamani, huyu kijana sasa sisi tumfanye nini sasa eh? Kwa nini anakuwa na vitendo vibaya? Basi asingeoa. Kwa nini mtoto wa watu anakuweka roho juu hivyo? Ndio maana hunenepi umi eh? Mwili wote umechakazwa kwa vitendo vyake vichafu, kojo eh? Gubu, kila kitu yeye Guruguja huyo.
Mama, mimi ndo ishanishinda mpaka umeona nimekuja hapa mamangu, na kuchukulia kama mamangu mzazi. Sina mama hapa kijijini,
Ndio.
sina. Nimekuja unipe ushauri wowote ule, mimi nishachoka.
Yaani mpaka na hema tena na hema haswa. Sasa nisikilize Umi, hivi vituko anavyokufanyia hapa kijijini kwetu, kuna wazee wenye busara tu kama mimi ulivyokuja kunieleza. Kuna mababa hapa, mababu. Jaribu mchukue baba mmoja tu, kaa naye pembeni, mueleze haya mambo yote ulionieleza mimi, vituko vyote anavyokufanyia, usiache hata kimoja, mpaka anamtongoza dadako. Unanielewa?
Mama, mimi pia naamini hivyo, ila nitavumilia. Vikinishinda nitaondoka, kwa sababu sijazaliwa naye au wakufa na kuzikana. Hapana, nitaondoka vikinishinda mama.
Hapana, wazee hawashindi kitu. Jaribu hivyo Umi. Sawa mwanangu.
Sawa mama, mi acha niende nimuwahi, asije akarudi akanikuta sipo.
Ah, yani
Nimekaa sana hivi.
na kweli mwenzangu umekaa.
Nimemsubiri sana sasa, naona muda unazidi kwenda na kule na mambo nimeachia kule. Kwa hiyo nilijua nitakuja mara moja tu nitamkuta, alafu nitaondoka naye kule, mambo mengine yafuate. Sasa mpaka dakika hii acha tu mimi niende.
Huyu mtoto sijui kaenda wapi jamani, yaani sijui kaelekea na wapi. Hapo sio kawaida yake, huwaga anaenda na kuja kuniangalia, lakini nashangaa leo mpaka saa hizi.
Usisikitike efi yangu, sawa? Usisikitike, mwenye makosa yote haya ni mjomba wake. Mjomba wake angekupa taarifa toka jana, yote haya yasingetokea.
Angenipigia simu mimi ningemwambia asingeondoka.
Umeona eh? Kwa hiyo wewe hata usijali, mimi hapa nitakachokifanya nikifika kule nitamueleza, wewe atakutaarifu kama ni kesho au kesho kutwa, basi inshallah atakuja tu kuchukuliwa, sawa?
Haya wifi, haya mi nitamwambia.
Na kila la heri, akija mpe salamu nyingi. Haya, inshallah.
Haya haya.
Kaa Mke wangu.
Oh.
Ah, kumbe upo jikoni.
Mm.
Sina muda wa kupoteza mke wangu. Kwa sisi tusiosoma, chungu kipo mfukoni. Kutoka kwangu ndio kula kwetu. Sijui umenielewa? Na siku zote mwenda pwani si mkaa nyumbani. Wacha nikahangaike mke wangu.
Sasa si umetoka mume wangu, yaani mimi zani abaki hata ule.
Ni kweli nimetoka sio muda mrefu, lakini mwanamme kazini, mwanamke jikoni. Wacha nikapambane mke wangu ili tule.
Sawa.
Tangu utoto tunacheza mchanga tuchanganyia, sikuwaza kama moyo siku moja utakuja niumiza. Unavyocheka unavyopita, akili inaniruka. Najua tuko damu moja, ila hisia zimevuka. Natamani nikwambie, ila ulimi unajikunja. Heshima ya